Mambo vipi? Mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Dodoma, Mwanza, Kigoma, Morogoro, kwenye milima ya Uluguru panaitwa mji kasoro bahari, Ndivyo ambavyo wengi wanapenda kupaita hapa walipojaa utulivu, amani na upendo, kama ilivyo sera na falsafa ya Tanzania ni amani na upendo. Dizo Click Instagram, Facebook Kitabu Sora Dizo Click, Twitter ni Dizo Click. Novemba 23 mwaka 2021 tunakutana place ya rekodi ambayo tunakwenda kutazama zile rekodi ambazo zimewekwa na wachezaji ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kuona ni namna gani wameweza kufanya ndani ya mizunguko 6 ambayo imechezwa. Hivi lile sakata lile lilikukuta ukiwa wapi? Sakata la mzee wa kuchetua, yani wakati linatolewa wewe ulikuwa wapi? Maanake mabosi wao wamesema kwamba inabidi tusonge mbele kwa mashabiki wetu. Sasa inabidi tusonge mbele kwa sababu jambo halijawa upande wao, huku wale wenzao wengine nao wakiendelea na mambo yao bana. Ndo soka letu la kibongo. Sasa tunakwenda kutazama rekodi leo. Tunakwenda kutazama rekodi za miamba wawili kwenye ishu nzima ya ufungaji wa mabao. Tunakwenda kuangalia ni miguu ipi ambayo wao wanapenda kutumia na wameweza kufanya namna gani kwa ajili ya timu zao na mpaka sasa timu zao zipo wapi. Tunajua kwamba vita ya ufungaji imezidi kushika kasi kwa sababu msimu uliopita wa 2020-21 John Bocco alikuwa ni namba 1, haya mnahodha wa Simba aliweza kufunga mabao 16 na pasi 2 za mabao na timu yake iliweza kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini msimu huu wa 2021-22 mambo bado kwa Bocco, bado anajitafuta huko kwa sababu mechi zote ambazo amecheza ikiwa ni mechi 5 bado hajafunga bao wala hajatoa pasi ya bao. Ni mapema sana, ligi inaanza, wanasema ligi bado mbichi. Kwa hiyo mwacheni John Bocco azidi kujitafuta huko kabla ya kuweza kurudi kwenye ile kasi yake. Na tunaye leo Fiston Mayele pamoja na Meddie Kagere. Fiston Mayele wa Yanga pamoja na Meddie Kagere wa Simba. Hawa wote ni washambuliaji na kila mtu ana staili yake ya ushangiliaji. Mayele yeye mwendo wa, alafu Kagere ni mzee wa kijicho na staili zake nyingine nyingi kadha wa kadha ambazo huenda tutaweza kuzishuhudia na rekodi zitakuja kuletea ni staili ipi ambayo inapendwa sana na staili ipi ambayo imefuatiliwa na watu wengi sana. Sasa leo tukianza na Meddie Kagere. Huyu Meddie Kagere kwa msimu wa 2021-22, tuangalia mechi ambazo amecheza mpaka sasa, kacheza mechi ngapi? Meddie Kagere amecheza mechi 6, na kwenye hizo mechi 6 tujue dakika ngapi ambazo ameweza kuziyeyusha. Kwenye mechi 6 Meddie Kagere ameyeyusha dakika 280. Ameyeyusha dakika 280 na amefunga mabao 4 huku akiwa ametoa pasi moja. Sasa katika hayo mabao 4, Meddie Kagere ni mabao 3 kafunga kwa kutumia mguu wake wa kulia. Kwa hiyo mguu wa kulia wa Meddie Kagere una ushikaji mkubwa sana na nyavu. Alafu bao lake moja kafunga kwa kichwa. Bao lake moja kafunga kwa kichwa ilikuwa ni dhidi ya Namungo uwanja wa Mkapa. Na hayo mabao 3 mguu wake wa kulia. Ni timu moja ambayo alifunga mabao mengi ilikuwa ni Ruvu Shooting, alifunga mabao 2 na kwenye mchezo huu aliweza kutoa pasi yake moja, na pasi yake pia katumia mguu wa kulia huyu Meddie Kagere, na ana wastani wa kuwa na hatari. Yani Kagere kwa hizo dakika 280 ana wastani wa kuwa na hatari kila baada ya dakika 56. Hizo ndo wastani wake wa Meddie Kagere. Sasa Tutazame mechi zake ambazo Meddie Kagere aliweza kucheza na dakika zake. Alianza dhidi ya Biashara United ya Mara, wanajeshi wa mpakani, alitumia dakika 85. Mbele ya Dodoma Jiji uwanja wa Jamhuri Dodoma alitumia dakika 27. Akaja Dar mbele ya Polisi Tanzania akatumia dakika 69. Akaja mbele ya Coastal Union, ilikuwa ni Dar pale uwanja wa Mkapa, akatumia dakika 13. Akaja mbele ya Namungo akatumia dakika 18, na pia mchezo wake wa sita kukamilisha dakika zake 280 ilikuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, pale ambapo aliweza kutumia dakika 68. Hizi ndizo ambazo zilikuwa ni dakika za Meddie Kagere, dakika 280. Timu yake ipo nafasi ya pili ikiwa imecheza mechi 6 na kujikusanyia pointi zake 14, kwa sababu ilivyocheza mechi 5 ilikuwa na pointi 11, 12, 13, 14 baada ya kucheza mechi 6, na safu ya ushambuliaji imefunga mabao 6 katika hizo mechi 6. Kwa hiyo Simba ina wastani wa kufunga bao moja kila mechi moja kwa msimu wa 2020-21, na yeye ni kinara wa utupiaji ndani ya Simba. Kiachana na Kagere, huyu kifaru cha Rwanda ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Kwa upande wa Yanga wao wanaye Fiston Mayele ambaye huyu ni mshambuliaji wao pia, na yeye amecheza mechi zote 6 ambazo Yanga imecheza, ambao kwa sasa wao ni vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wana pointi 15 na safu yao ya ushambuliaji imefunga mabao 10. Mayele yeye kahusika kwenye mabao matatu ya Yanga kwa sababu amefunga mabao mawili na ametoa pasi moja. Jumla Mayele kwa msimu wa 2021-22 ametumia dakika 402, ametumia dakika 402 ambapo ndipo ameweza kufunga mabao mawili na pasi moja ya bao. Mayele bana yeye inaonekana ana hatari kila baada ya dakika 399. Mayele ana hatari kila baada ya dakika 399. Tukitazama mechi zake ambazo Mayele kacheza, alianza mchezo wa kwanza alikuwa dhidi ya Kagera Sugar ambapo alitumia dakika 88, na mchezo wake wa pili ilikuwa ni dhidi ya KMC. Mchezo wake wa pili ulikuwa ni dhidi ya KMC, aliweza kutumia dakika 98. Alafu mchezo mwingine alicheza alikuwa ni dhidi ya Geita Gold. Huu ndio ulikuwa mchezo wa pili, mlazi mchezo wa pili Yanga walicheza na Geita Gold. Kwa hiyo KMC ulikuwa ni mchezo wa tatu. Geita Gold alitumia dakika 64, dhidi ya Geita Gold alitumia dakika 64, na mchezo mwingine alicheza dhidi ya Azam FC alitumia dakika 90, na mchezo mwingine ambao ulikuwa ni watano alicheza dhidi ya Ruvu Shooting alitumia dakika 90, na mchezo wa sita ulikuwa ni dhidi ya Namungo pale Ilulu alitumia dakika 82. Hawa ndio wale ambao tulikuwa nao siku ya leo kwenye rekodi na kuwatazama kiundani. Na kwa Yanga, kinara wa mabao ni Feisal Salum mwenye mabao matatu na ana pasi moja ya bao. Feisal Salum kiungo huyu mshambuliaji mzawa. Shukrani kwa kufuatilia na kusikiliza. Ni sauti ya Dizo Click, Instagram Dizo, Twitter Dizo, Facebook Dizo Click. Bye bye.